Hey guys, I'm back here, very strong guys. Today is on a Sunday. Leo nilirauka mapema sana nikaamua kwenda church and then after church hapa hivi I think mnajua pastor hapa hivi ashainiombea, mnamjua. The other time nilikuanga na mkono, shida ya mkono hapa hivi, after nilienda kwa mganga akanipatia mahali fulani, nikaenda nikachimbia chini hiyo shingo ya kuku. Huyu pastor ndo alikuja akaniombea. I think guys you can remember. Kuna hiyo video Mr. PL aliupload I think it is like 3 weeks ago hapa hivi. Leo alinipigia simu akaniuliza vile naendelea, akaniuliza kama naweza mtembelea kwake, na ndo huyu niko naye hapa hivi. I think mnamjua, anaitwa Pastor Dan. So maybe anaweza wagotea kidogo. Yeah.
Hello, jina la Bwana litukuzwe. Sina mengi, yangu ni kuombea watu na kuokoka na kuacha uovu na kuwatoa uovuni. Hayo tu.
Yeah. So huyu pastor aliniokolea sana, niliamua lazima nifike at least aende ajue vile anaendelea, na nikaweza kumwambia ya kwamba ule msichana anaitwa Shanice ameweza kuokoka, amebadilika, ameamua kumfuata Yesu Kristo na akafurahi sana. So akaniambia kama inawezekana maybe Shanice naweza kuja na yeye kwake next time, but nikamwambia haiwezekani. So sijui itakuwaje pastor, sijui itakuwaje, maybe huyo msichana anaitwa Shanice maybe nimpatie namba yako na namba yake, maybe ukampigia ukajua vile maybe unaweza ukapata na yeye mkaongea kidogo, maybe ukamuadvise ni aje, juu mi kukuja naye ni ngori, juu hata mi kupata naye sitaki, juu mi story yangu na yeye ishaisha. So maybe unaonaje, maybe nikupatia namba yake, unaonaje, maybe muone vile mnaweza onana?
Ikiwa alisaidika ni vyema, na ni kwa sababu ni mapenzi ya Mungu akamweka, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, yuko huru, sababu ingekuwa ni uwezo wetu
Yeah.
sisi kama wanadamu hatuwezi, lakini
Kweli.
kwa kuwa Mungu alimponya na akamweka huru, wacha tu azingatie jina lake pekee.
Hata mimi nilifurahi sana kuona ameokoka, manake alikuwa amefika mahali akaanza kutumia mapete, akaanza kutumia chain. Kuna hizi chain alikuwa like, I think sijui kama unakumbuka ule Rastaman walikuwa wameshikana, huyu Rastaman alikuwa amempatia machain fulani na marings fulani zilikuwa alikuwa Shanice alikuwa ameamua kuangamiza familia yetu kabisa, but Mungu akasimama nasi na watu pale hivyo kwa mtandao wakawa na advice. Sasa hii mambo inaendelea poa na nashukuru Mungu sana manake amekuwa na sisi, na pia ningependa kushukuru sana vile uliniombea mambo yangu akabadilika, na vile uliniambia nisiende after kuambia ile shingo ya kuku yenye nilikuwa nimeshimbia nyuma ya nyumba, vile uliniambia niachane nayo niaminie Mungu, hivyo ndo nilifanya na hakuna kitu yote yenye kishainifanyikia, na sahi health yangu iko tu fit sana, so Mungu akubariki sana.
Amina.
So sijui ni aje Shanice, maybe nimpatie namba yako uongee naye, ama unaona aje, ama juu mi kupata naye ni sioni. Unaona aje?
Ikiwa yeye yuko huru,
Yeah.
hayo ndio yalikuwa tu,
Yeah.
hiyo tu ndio ilikuwa ni furaha yangu, sababu ikiwa mtu yuko huru na hana tatizo lolote,
Yeah. Yeah.
hata malaika mbinguni ushukuru na hata furaha mbinguni ukuwa mahali pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Haina haja hata namba nini nini, sababu hata wachungaji siku hizi imekuwa mambo kama hizo namba nini nini.
Yeah. Kama Pastor Ezekiel, Pastor Mackenzie, watu wako na mambo yao.
Unajua sasa huwezi, sisi wote tunamwabudu Mungu moja, huwezi sema ati huyu pastor anafanya kazi gani.
Yeah.
Sisi wote tunafanya kazi ya Mungu, sisi wachungaji,
Yeah.
na kila mmoja anapigania, na kila mmoja anapigania taji ya mbinguni.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo ni sharti kila mtu apiganie taji la mbinguni, hata wewe, hata wewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndiposa hiyo siku tupate kufurahia.
Yeah.
Maana kuna wengi wanamuita Bwana Bwana na hiyo taji hawataipata.
Yeah. So So guys, huyu pastor Dani hapa hivi amekuwa kila mara kwa mara amekuwa akinipigia simu, ananiuliza niendeleaje, amekuwa akinikumbuka kwa maombi, yani amekuwa akisimama na mimi, so namshukuru sana. Mungu akusaidie sana. And then that thing, Pastor Dan, Shanice, mara anasema anataka turudiane, tuoane na harusi, of which mi naona ni ngumu, manake amenipitishia mambo mengi, amenipitishia mateso mengi sana. Nilikuwa namtumia pesa nilikuwa Qatar pale hivyo, akawa nakula properties zangu zote nizo amekataa nazo akiwa na the Rastaman. Na saa hii anasema manake ati anasema vile saa hii ashakuwa born again, ameamua kumfuata Yesu Kristo. Saa hii amesema anataka kurudiana mimi tufanye harusi, of which kwangu naona haiwezekani. Kulingana na maoni yako wewe unaonaje, kurudiana ama vipi?
Sasa hapo sina uamuzi wowote. Nyinyi wenyewe mwende mketi chini, mzungumuze, mjadiliane na mfungue roho. Kila mmoja wenu afungue roho, mkisikizana ni sawa.
Lakini unajua huyu msichana amepitia mambo mengi sana. Mimi naona hivi, manake wasichana hapa nje ni wengi sana. Kwanza nichukue muda kwanza ni heal hiyo kidonda, and then maybe later nao naweza nikaingia, naweza nikaanza nikatafuta mwingine, manake huyu msichana nikarudia naye. Yeah? Hiyo ako na character mbaya sana. So mimi sioni kama inaweza work mimi na yeye hiyo hex. So hiyo ndoto yenye ako nayo hiyo ni ndoto ya mchana, asahau. Yeah.
Lakini ukishasamehea mtu yote huwa yamekwisha. Ikisha yeye amekusameha, yote yamekwisha. Kwa hivyo
But for me hapana.
inabidi tu kama umekwisha samehea mtu, umemsamehea.
Yeah.
Ni lazima ufungue roho kabisa. Kabisa kabisa. Ukishasamehea mtu hakunanga kurudi nyuma, umesamehea ndiposa ukapata kufungua roho yake. Kwa hivyo nawaombea Mungu awaondolee roho za shingo chuma. Kwanza mupatane kwa kuzungumza, sababu mshasamehana. Kutoka pale mutapata jibu ambayo itawasaidia.
Unajua, alafu unajua guy, mafans pale hivyo kwa online wamekuwa wakisema kwamba pale kwa mtandao wamekuwa wakisema niaje nimwachie hizo mali yote, hizo pesa nimwachie, manake Mungu ataweza kunibariki na zingine. Lakini shida ni mimi niko willing kumwachia, but wazazi wangu pale hivyo wanaendelea kuniinsist, wananiambia nisijaribu kuachana hizo vitu. Wewe maoni yako ni yapi? Nimwachie Mungu ata.
Kwa Mungu kuna kila jambo, kuna kila kitu.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo huo ni uamuzi wako. Kwa Mungu kuna kila kitu.
Yeah.
Na ukisha amua kumove on, huwa haurudi nyuma. Ukianguka na umeamuka, huwa hautamani tena kuanguka. Kwa hivyo ni kwa sababu umekwisha amuka, amuka ukisonga na mbele. Usije ukarudi.
Asante, asante, asante. So guys, leo nilipata na Pastor Dani hapa hivi. So and I'm so happy. And actually amekuwa akinikumbuka maombi and namshukuru sana. So Pastor Dan, may God bless you all for always be with me. Na I guess mambo itakuwa tu fit. So Pastor Dan, uendelee tu kuniombea and I'm very sure that things are going to change completely. May God bless you. So guys, nawashukuru pia nyi wote kwa kunisupport. May God bless you too.